Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Haki za Binadamu kimepongeza kitendo cha Shilole kufunguka kuhusu kupigwa na mume wake na kuahidi kumtumia kama balozi wa kampeni ya kupinga vipigo majumbani. Akizungumza na Mwananchi, mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga amesema watu wengi wamemlaumu ikiwemo kutokana na kukubali vitendo hivyo tangu huko nyuma katika maisha yao ya ndoa. Henga amesema hii inachangia watu wengi kunyamazia vitendo hivyo, lakini Shilole kathubutu na kubainisha kuwa kusema inasaidia kukabiliana na hali hiyo ya kuonyesha kwa vitendo kuwa amechoka.
Ya, watu wengi wamemlaumu kwamba alishakubali huko nyuma na nini, lakini kwa kweli sisi watu wa haki za binadamu tumempongeza sana, tumempongeza mno kwa sababu ukatili mwingi unaendelea kwa sababu ya watu kutokufunguka, kutosema sasa jamani nimechoka. Na ukisema nimechoka umepona, umeshajikomboa na umekomboa watu wengine ambao wanaogopa kutoka nje. Na ukatili wa kijinsia umekuwa mwingi. Ripoti yetu ya haki za binadamu inaonyesha wanawake 80,000, unaweza ukaivisit pale kwa ajili ya actual data kwamba ukatili wa majumbani unaongezeka sana. Watu kupigwa na wapenzi wao, awe mume au mchumba au boyfriend, imeongezeka sana. Kwa hiyo mtu akisema, akajitokeza akasema sasa enough is enough, nimechoka, ni kitendo cha kupongezwa kwa kweli. Ni mfano kwa wanawake wengine. Ya mwaka jana ukilinganisha na miaka mingine. The recent one, yani imeongezeka, iko juu namba.
Kutoka namba ngapi?
Lazima nicheki. Nakumbuka tu figure ya wanawake 80,000. Sasa ya nyuma kule lazima nicheki.
Hapa chini.
Wasanii kwa tunaita celebrities ni watu wanaopendwa na watu wengi kwa sababu wana mashabiki na watu wanapenda kufuatilia maisha yao. Kwa hiyo ni rahisi sana akisema kitu kikafika kwa jamii, hasa wa mashabiki wake na hata sio ambao sio mashabiki wake. Sisi wasanii tunawatumia kwenye kuhamasisha. Kwa mfano Shilole, siku ya wanawake duniani tulikuwa naye na akatoa ushuhuda wake jinsi matatizo aliyopata akiwa mtoto na nini, na akawa anawahamasisha watoto wa kike waweze kufunguka pale wanapopata matatizo. Na kwa hiyo tunawatumia kwa kuelimisha jamii kwa sababu wanasikilizwa na watu wengi na wanapendwa na watu wengi.
Ili la kupigwa lakini hakulisema.
Ili hakusema. Ili hakusema.
Okay.
Sana mimi tutamtumia sana kwa sababu ameshakuwa balozi sasa, kwa sababu yeye mwenyewe amekuta na ameweza kufunguka. Tuna mpango wa kumtafuta. Pia kwanza kumtia moyo kwa sababu watu wengi wamemlaumu, lakini pili aendelee kutumika kama chachu ya wanawake na wasichana kukataa ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia haukubaliki kwa mwanaume wala kwa mwanamke. Na unapokutana na ukatili wa kijinsia jitokeze. Jitokeze kusema hapana. Lakini pia unapomwona mtu anapitia ukatili wa kijinsia, msaidie ili kufikia haki. Na kufikia haki kwa kama kwa sababu ni jinai, anaanzia polisi. Kama uko mbali na kituo cha polisi, kufikia serikali ya mtaa au kijiji. Lakini kama uko mbali na zote hizo, zipo kwenye vituo vya msaada wa sheria ya haki za binadamu, watakuonyesha njia.
Asante sana kwa muda wako, Dada.
Haya, asante kabisa.
Subscribe Mwananchi Digital.